Hizi ni habari za kimataifa zinazosomwa kwako na mimi Chris Moshi. Karibu. Ukraine, Urusi zapambana vikali Kursk. Ukraine imeripoti kutokea mapigano makali kwenye mkoa wa Kursk kufuatia hatua yake ya kuanzisha uvamizi wa kushtukiza kwenye mkoa huo ulioko magharibi mwa Urusi siku ya Jumapili. Akitoa ripoti ya hali ya kivita jana jioni, mkuu wa majeshi wa Ukraine alisema wamerekodi matukio 42 ya mapigano kwenye mkoa huo ambapo 12 kati yao yanaendelea. Vyombo vya habari vya Urusi vimeripoti mashambulizi ya droni karibu na Kursk ambapo vimesema yamejibiwa. Hakuna upande ambao umezungumzia matokeo ya mapigano hayo hadi sasa. Mwaka jana vikosi vya Ukraine vilivuka mpaka na kuingia kwenye mkoa huo na kufanikiwa kushikilia maeneo muhimu. Urusi kwa upande wake imetuma wanajeshi 50,000 wakiwemo 10,000 kutoka Korea Kaskazini na imefanikiwa kurejesha takribani nusu ya maeneo yaliyokuwa yametwaliwa na Ukraine. Na sasa tuangazie huko Mashariki ya Kati ambapo watu zaidi ya 100 wauawa kaskazini mwa Syria. Mapigano makali yameripotiwa kati ya vikosi vya Kikurdri na vikosi vinavyoungwa mkono na Uturuki kaskazini mwa Syria ambapo zaidi ya watu 100 wameuawa ndani ya masaa 48 yaliyopita. Taarifa iliyotolewa jana na shirika la haki za binadamu la Syria imesema waliouawa kwenye mapigano hayo ni wapiganaji 85 wanaoungwa mkono na Uturuki na 16 kutoka kundi la Syrian Democratic Forces SDF, jeshi la Wakurdri wa Syria wanaoungwa mkono na Marekani. Sehemu kubwa ya kaskazini mwa Syria iko mikononi mwa wapiganaji wa SDF ambao waliongoza vita vilivyolishinda kundi lijiitalo Dola la Kiislamu mnamo mwaka 2019. Na sasa tuhitimishie huko nchini Sudani. Mkuu wa jeshi la Sudani akubali upatanishi uliopendekezwa na Uturuki. Baada ya kuwezesha makubaliano kuhusu kudorora kwa uhusiano kati ya Somalia na Ethiopia katikati ya mwezi Disemba, Ankara sasa inajipanga kusaidia Sudani kutatua tofauti zake na Falme za Kiarabu. Mwishoni mwa wiki hii, mkuu wa jeshi la Sudani ambaye anashutumu Abu Dhabi kwa kuwapa silaha wanajeshi wa vikosi vya msaada wa haraka FSR amesema anaunga mkono upatanishi ambao Uturuki inapendekeza. Mpango wa Ankara unaweza kupelekea kupatikana kwa amani nchini Sudan ambayo inahitaji ndugu na marafiki kama Uturuki, alitangaza mwishoni mwa wiki hii mkuu wa diplomasia ya Sudan Ali Youssef baada ya mkutano kati ya Jenerali Abdel Fattah al-Burhan, mkuu wa jeshi la Sudan, na naibu waziri wa mambo ya nje wa Uturuki katikati mwa mji wa Port Sudan. Na kwa taarifa hiyo ndio inatupelekea tamati ya habari za kimataifa kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Chris Moshi.